Vijana wenye nia ya kuwa wajasiliamali wakubwa wametakiwa kutumia muda mwingi kujadili mawazo mazuri ya biashara badala ya kutumia muda mwingi kujadili mitaji. Akizungumza Septemba 28 jijini Dar es Salaam wakati wa mdahalo ulioandaliwa na asasi za kiraia kwa kushirikiana na mfuko wa maendeleo wa Aga Khan, Profesa Honest Ngowi kutoka Chuo Kikuu cha Mzumbe amesema mawazo bora ya biashara huleta mitaji.
Ni vizuri wakaelewa kwamba tunapozungumzia mitaji tusifikirie fedha tu. Fedha kusema kweli ni kitu cha mwisho kabisa kinachopaswa kuja katika dhana nzima ya ujasiriamali ya uwekezaji. Kinachotakiwa ni mtizamo sahihi, ile tunasema attitude of mind, ni ule udhubutu, ni ule ubunifu, ni kuwa na wazo zuri la biashara lililo tofauti na mawazo mengine yote. Mzumbe mimi pale nafundisha vijana wangu, wanakuja na mawazo ya biashara, nikiwaambia wazo hili linafanana na nishaliona mahali pengine, ondoa, tafuta jipya. Kwa hiyo kimsingi ni vizuri tukaelewa kwamba wakati ambapo kwa mtazamo wa kawaida tunafikiri kwamba mabenki, vyombo vya fedha havitaki kuwapa vijana na wakopaji wengine fedha. Kwa kweli swala la msingi sio fedha, bali swala la msingi ni mawazo mbadala, mawazo tofauti ya kibiashara.
Naye mkurugenzi wa taasisi ya Afrika Mashariki ya Chuo Kikuu cha Aga Khan, Alex Awiti, amesema mwitikio wa vijana katika mdahalo huo unaonesha kuna nia ya dhati ya kujiimarisha kibiashara miongoni mwao.
Hii taasisi leo ni tofauti kidogo na ile ya Uganda, kwa sababu hapo tunasema ni vitu gani tunaweza fanya ndio biashara zipanuke, tutoke kwenye small na micro tuende kwa medium, na vijana sasa wawe ni wenye kupatia vijana wenzao ajira, si vijana kumaliza shule alafu kwenda pale na brown envelope kutafuta kazi. Sasa hiyo ndio tunasema ni kama ni sherehe leo, kuona ni pale gani tunafaulu na ni sehemu gani tunaweza endeleza ndio hizi miradi za vijana na enterprise ziendelee kuwa zaidi.
Kwa upande wa mkurugenzi wa Shule Direct, Faraja Nyalandu, amesema katika umri wa vijana hakuna kinachoshindikana na kila mmoja anaweza kufanikiwa na anatakiwa aamini hivyo.
Naamini kwamba kila kijana ana uwezo wa kufanya kile ambacho anatarajia au anataka kufanya. Cha kwanza ambacho inabidi aamini ni kwamba huo uwezo anao, na ajiamini kwamba kile ambacho anatarajia kufanya ni yeye mwenyewe ndio ambaye anaweza kujikwamisha au kujifanikisha. Na baada ya hapo ajue pia kwamba inataka sana kwamba utambue haiji kirahisi, inabidi ufanye kazi kwa bidii, inabidi uwe na ujasiri kwamba hata ukipata kikwazo usikate tamaa, lakini pia kuwa na ile nguvu kwamba kile ambacho unataka kukifanya kama kimetoka ndani yako basi kina uwezekano wa kufanikiwa. Na jiruhusu kufeli na jiruhusu kufanikiwa. Kufeli ni sehemu ya kujifunza, lakini kufanikiwa pia ni sehemu ya kukwambia kwamba wewe unaweza na unaweza kwenda sehemu inayofuata. Kwa hiyo jipe mafanikio vidogo vidogo, usitake kwamba mafanikio makubwa. Anza kwanza kutambua kwamba hata ambacho unataka kukamilisha, labda kutuma proposal, pia ni mafanikio. Jipongeze kwa hilo. Alafu anza kwenda kwenye mafanikio makubwa zaidi, lakini jiruhusu kuweza kukubali kukua kwa hatua na uone mafanikio yako yakisogea hatua baada ya hatua.